Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana.
Makofi kwa Yesu.
Kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana kwa imani,
Wakaenda kuvua samaki
Peter went to catch fish, and they forsook the word of God.
na wameacha la Mungu. Wana imani kweli ya kuvua samaki, hata ujuzi wanao mkubwa sana, lakini walikesha siku hiyo, hawakupata hata moja.
They truly believed in fishing. They were so skillful again to fish. But they toiled that night. They didn't catch even one piece of fish.
Imani wanao ya kuvua samaki,
They had the faith to catch the fish.
hata ujuzi wanao kwamba hali hii ya bahari ni ya kuwa samaki wako wengi sana,
All the skills they had. That as the weather is, we have a lot of fish in the sea.
lakini wamemtoroka Bwana Yesu.
But they forsook the Lord Jesus and flee from him.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu amewajia, muwe na amani.
Jesus came unto them, have peace.
Anatarajia angaa watoke pale, watoke kwa hofu.
He expected them to come out of the fear.
Wamejaa woga, wamejaa wasiwasi, hawamwamini.
They were still full of fear, full of anxiety. They don't believe in him.
Aliwajia wamejifungia mlango,
He came at a time they had shut themselves in a room
akawaambia amani iwe kwenu, ondoeni vita, ondoeni chuki, ondoeni wasiwasi, mimi nimefufuka.
and told them, peace be unto you. Do away with fights and worries and hatred. I have resurrected.
Akasema huyu aweza kuwa anatudanganya,
Really? Maybe he's lying unto us.
tuanze kutoka tena, Yesu anaokoa,
So we start getting out again and proclaiming him, Jesus.
tutamalizwa sisi.
We'll just be destroyed.
Maana kama walimmaliza yeye,
Because if they destroyed the Lord, who are we then?
sisi ni nini? Akawatokezea mara tatu.
He appeared unto them three times.
Mara ya tatu ni ile sasa wameenda kuvua sasa,
The third time they had gone to fish.
hawakupata samaki pamoja na imani yao,
They didn't catch the fish together with their faith.
hawakupata.
They didn't catch anything.
Wana imani kweli ya kuvua, lakini wameacha la Mungu.
They truly believed in fishing, but they have forsaken the word of God here.
Mawazo yao na mioyo yao
Their thoughts and their hearts,
Mungu akayaangalia,
the Lord beholdeth
kazi zao zote alipozifikiri na kuziangalia,
all the works God does considers.
ndani zimemwacha Yesu.
In their hearts, they had forsaken Jesus.
So Mungu wetu hana upendeleo,
So our God is no respect of persons.
umwekee yeye tumaini.
Set your hope in him.
Taifa ni wewe na mimi,
A nation is you and I.
na yaweza kuwa ni taifa la ulimwenguni.
And maybe the nation of this world.
Ndio juzi nikawaambia wandugu na wadada hapa Jumapili,
That's why I told brethren the other time,
kuna sarafu inaitwa dola, ina nguvu nyingi sana, ndio imetawala ulimwenguni kote.
there's a currency called the dollar, very strong and ruling the whole world.
Kila mmoja anaiwinda aipate,
Everybody is hunting for this dollar
maana inatumika karibu nchi nyingi za duniani, kila mahali ina thamani kwa kila mahali.
because it's used in all over the world and very precious.
Kila taifa duniani lina sarafu yake,
Every nation has its own currency,
hata ingine ina thamani zaidi,
but some are more.
lakini dola inatawala ulimwengu wote.
But the dollar is ruling the whole world.
Kwa sababu gani?
What is the reason here?
Maana wamemtumaini Bwana.
Because they have trusted in the Lord.
Hata ukiangalia hapo nyuma hapo imeandikwa we trust in God,
When you look at the back of the coin, it's written, we trust in God.
tunatumainia Mungu.
We trust in God.